Leo Ijumaa Juni 28 ya mwaka 2019, hatimaye halmashauri ya wilaya Nyasa yafanikiwa kutoa fedha kiasi cha shilingi milioni 35 laki saba mia nane themanini na tano na elfu mia nne tisini na mbili kwa vikundi vya vijana, akina mama na walemavu.
Ambaye aliagiza kwamba mikopo hii inatolewa bila riba.
Habari mpenzi mfuatiliaji wa tovuti yetu ya www.nyasadc.go.tz. Kwa niaba ya timu nzima ya teknolojia ya habari na mawasiliano wilaya Nyasa, ni mimi James Kavishe. Leo Ijumaa Juni 28 ya mwaka 2019, hatimaye mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Nyasa afanikiwa kutoa fedha kiasi cha shilingi milioni 35 laki saba mia nane themanini na tano na elfu mia nne tisini na mbili kwa vikundi vya vijana, akina mama na walemavu. Wakati akizungumza na wana vikundi yao, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Nyasa ndugu Jimson Mhagama alikuwa na haya ya kusema.
Za vikundi vyote hivi ambavyo hii awamu ya pili wote lazima mmeziona kwenye akaunti. Mimi nikasema ni vyema na mimi nije niwasalimie kwa sababu tokea halmashauri hii imeanza, sijui kwa mwaka gani,
13.
2013, hatujawahi kutoa hela nyingi za wanawake, vijana na walemavu kama mwaka huu 19. Kwa hiyo kasema ni vyema nikaonana na nyie hata kama ni wachache, nikawaambia haya ni mafanikio ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, ambaye aliagiza kwamba mikopo hii inatolewa bila riba. Kwa kile mnachokopeshwa ndo hicho hicho mnachorejesha. Kwa kama mmekopeshwa milioni 3, maana yake inarejeshwa milioni 3. Ukienda benki kukopa milioni 3, ujue utarejesha milioni 4 au milioni 4 na laki tano. Ukienda benki kukopa milioni 5, ujue utarejesha milioni 6 au 7. Ila mikopo hii ambayo inaratibiwa na serikali ya 500 unarejesha kile ambacho mmepewa. Na mikopo hii sio zawadi. Kuna watu wanafikiri hii mikopo ambayo inatolewa ya wanawake, vijana, walemavu ni kama zawadi hivi. Sio zawadi. Ni hela ambayo mkikopeshwa ni lazima kuirejesha. Kwa hiyo mtu ambaye anafikiri au kikundi ambacho kinafikiri kwamba hii ni zawadi wamepewa wakagawane hivi, tumepata milioni 1, saa hizi tugawane hivi 30 tuko wangapi? Baada ya hapo ukaenda kufanyia kitu ambacho hakitawarejesheeni, mtadaiwa. Mtadaiwa. Kwa hiyo mimi nikasema niwakumbushe na waambieni na wenzenu kwamba mikopo hii sio zawadi, inatakiwa kurejeshwa.
Hili uwe wa kwanza kuendelea kupata habari zetu kila siku, basi usiache kutufuatilia kupitia tovuti yetu ya www.nyasadc.go.tz. Kwa niaba ya timu nzima ya teknolojia ya habari na mawasiliano wilaya ya Nyasa, mimi ni James Kavishe. Asante.